Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Watumishi wa Mungu mkiitwa sehemu kwa ajili ya kufanya huduma, huwa mnataja gharama, labda kwenu nyinyi hii imekaaje?
Mtangazaji wewe mkorofi kweli kweli, na mchokozi.
Unajua ni msimu wa Valentine japokuwa umepita, mwambie neno zuri mama yako ambalo yeye atasema mwanangu kweli nipo akilini mwake.
Naam. Labda jambo ambalo la kusema tu kwamba nimwambie tu mama, I love you, I love you, I love you sana mama, asilimia zote.
Mheshimiwa, umeoa?
Naam.
Hii ni swali la kizushi tu, halihusiani sana na interview yetu imeisha, lakini ni swali la burudani.
Yes, nimeoa.
Kwa mara ya mwisho kumuoshea vyombo mke wako ilikuwa lini?
Safi sana.
Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Bwana Yesu asifiwe Tanzania na kwa ujumla East Africa. Leo imekuwa ni siku nzuri sana katika huduma ya Pentecost Motomoto Church, kutembelewa na wageni, lakini nimepata neema hii ya kuongea na mmoja kiongozi wa kundi kubwa sana la timu. Yeye ataeleza kwa uzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen mtumishi.
Watanzania wanahitaji kujua kundi hili lilianzishwa mwaka gani na lengo lake ni nini?
Kundi hili kwanza namshukuru Mungu, tumefika siku ya leo. Jina la kundi tunaitwa Love Power Group ambao limeanza tangu mwaka 2023 mwanzoni kabisa, na lipo Tanzania na linafanya kazi chini ya uongozi na usimamizi wa kituo cha Radio Praise Power Radio, manager Papa Jose, hivyo yes, yeah.
Lengo kubwa sana la kufanya interview, tumeona kuna makanisa mengi, kuna huduma nyingi ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na zinaleta sitofahamu kwa baadhi ya watu ambao wanapitia mambo fulani kutoka katika hizo huduma. Unawaaminisha vipi Watanzania kuhusiana na huduma hii ambayo mmepata nafasi ya kuianzisha?
Kwanza kabisa nadhani kwanza wanifahamu pia kwamba mimi ni nani, ili nitakavyokuwa ninawaaminisha aweze kuelewa na kuamini. Mimi naitwa Baraka Alex Mwalungwe, mzee wa Kibosibosi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwenyekiti mkuu wa kundi la Love Power Group. Love Power Group tumejipambanua kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili mahali popote, maeneo yote, wakati wowote, saa yoyote. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumhubiri Yesu. Kwa hiyo ni group ambalo tumejipanga na tumejiweka vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu kila siku, kila saa. Lakini pia ni kundi ambalo ni zuri sana. Ni zuri, tunainuana vijana, tunafanya kazi vizuri, tuna umoja wa hali ya juu, tunafanya kazi kwa bidii hivyo.
Mnachukua watu wa Dar es Salaam tu au kuna watu wako mikoa tofauti ya Tanzania na wangetamani sana kujiunga na kundi hili la Love Power kwa ajili ya utukufu wa Bwana? Je, kwenu nyinyi mnachukua watu wa aina gani, au wa mikoa yote ya Tanzania au kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam?
Kwanza ili uwe member wa Love Power Group ni lazima uwe umeokoka vizuri. Umeokoka vizuri kabisa. Bla bla na ujanja ujanja ndani ya Love Power haturuhusu na hatupo tayari kwa michezo hiyo. Kwa hiyo Love Power inapokea watu wa rika zote. Uwe nje ya mkoa, uwe ndani ya mkoa, uwe nje ya Tanzania, hivyo. Kwa hiyo tunawapokea sana. Yes.
Ili ni kwa nakshi nakshi tu kuweza kupata kudadavua vitu fulani kwa udadavuzi zaidi. Kumekuwa na kasumba kwamba watumishi wa Mungu mkiitwa sehemu kwa ajili ya kufanya huduma, huwa mnataja gharama, labda kwenu nyinyi hii imekaaje?
Mtangazaji wewe mkorofi kweli kweli, na mchokozi, lakini nijaribu kuliweka vizuri.
Nadhani sisi ni watumishi wa Mungu, na kama mtumishi wa Mungu unatakiwa umtumikie Mungu. Swala la gharama halijakaa vizuri, lakini Love Power tuko watu wengi sana na tunatoka maeneo tofauti tofauti. Kwa mtu kama ana tukio au ana mkutano nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam akatuita, ni lazima tuwezeshe kwa ajili ya kufanya transport, kwa maana ya usafiri, ili tuweze kutoka hapa na pale, kwa sababu kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma au Sumbawanga au Mbeya au Tanga sio kazi ndogo. Ni lazima tuwezeshwe, na ili watu waifurahie grupu, waione inafanya kazi vizuri, lazima wawezeshe. Ndio maana hata makanisani kuna sadaka, wanakuambia toa sadaka. Ile sadaka lazima uwezeshe mapato ya kanisa, kanisa liweze kujengwa na mambo mengine yaweze kusonga mbele. Hivyo
Nini malengo yenu mwaka 2024 na mmeweka mikakati gani kuweza kuwafikia Watanzania wengi nje na watu kuwaita kwa nyinyi wenyewe?
malengo yetu ni kumfikia kila Mtanzania, na Love Power tumejipanga kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, na malengo yetu makubwa zaidi ni kuwa na mziki mkubwa, kwa sababu tunapata changamoto tunapoenda mahali, tunapoitwa mahali kwenda kufanya huduma, tunakuwa tunatumia vile vyombo vya mahali pale, tunakuwa hatujapata vyombo vya mziki. Kwa hiyo pia maono ambayo tunayo kwa sasa hivi ni kujipanga kuhakikisha tunakuwa na vyombo vizuri vya mziki ili kutupa urahisi kuhubiri Injili hata tunapokuwa tumetoka wenyewe sisi kama sisi, kwamba leo tutakuwa sokoni Tegeta Nyuki au tutakuwa maeneo ya Mwenge, tunakuwa na mziki wetu wenyewe ambao unajitosheleza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tuna maono makubwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yes.
Nimesikia kitu kikubwa sana kwako kwamba mnatamani kuwa na vyombo vya kwenu binafsi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Yeah, ndio.
Hebu waambie Watanzania ambao yawezekana wana fedha na wanatamani kuweka mahala ambapo kuna watu wanaipeleka Injili, ni neno gani unawaambia, au waweze kuwawezesha kwa namna gani, au ni namba gani waitumie ambayo inaweza ikasaidia wao, iwe nje ya nchi iwe ndani ya Tanzania, waweze kutuma fedha kwa ajili ya ununuzi wa vyombo na Injili iweze kwenda vijijini na mijini, na ndilo ambalo lengo la Yesu Kristo kuja duniani.
Mimi naomba nitoe tangazo kwa yeyote ambaye anatamani kusupport Love Power Group, kwa sababu Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa na watahubiri vipi wasipohubiriwa? Sasa sisi kazi ya kwenda kuhubiri tupo tayari, lakini kama kuna mtu yote ambaye anahitaji kusapoti na kutupeleka mahali kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuihubiri Injili, iko namba ambayo naweza nikaitaja ya kwangu mwenyewe binafsi, lakini pia akitumia hiyo namba inawezekana sapota yake kufika kwa haraka na sisi tukaweza kufika maeneo tofauti na tofauti kwa kusapotiwa, kwa kupelekwa kwa namna hiyo. Yeah, naweza kuitaja.
Taja namba.
Yeah, namba ni 07 8 30 13 921. 078 30 13 921. Nipo hewani muda wote, hata kama kuna huduma mahali popote pale, wewe tuite Love Power, tunaingia na tunafanya kazi vizuri.
Mungu akubariki sana. Swali la kizushi, tumepata furaha sana na tumehudumiwa katika huduma hii ya Pentekosti Motomoto Church na tumefurahia sana uwepo wenu. Makundi mengi kama haya ndani yake huwa yanakuwa na uharibifu wa kimahusiano na huwa inaleta watu kusambaratika. Nyinyi mmeweka misingi gani ambayo itawasaidia kuhakikisha kwamba kundi lenu linakuwa lina tunu ya utukufu wa Bwana tu, lisiwe na kitu kingine ambacho kinaweza kikaleta utofauti na kushindwa kuwahudumia Watanzania na watu wengine?
Kweli ni swala ya uchokozi, lakini nitajitahidi kuliweka sawa ili Watanzania waelewe ni nini kinachoendelea. Love Power Group hatupo kwa ajili ya mahusiano, hatupo kwa ajili ya mahusiano, tupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini ndani ya Love Power Group kuna vijana wapo ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa. Lakini nilisema ya kwamba kijana yote anapokuwa ameona maono ni lazima muone mwenyekiti kuhakikisha anatoa taarifa na mambo yanakwenda sawa. Uchafu na udanganyifu na mambo ya ujanja ujanja Ndani ya Love Power Group hakuna. Lakini pia safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari ngumu sana na nzito, ndio maana unaona wengi walikufa njiani, lakini pia na wengine wakaendelea. Love Power ina safari ngumu sana ambayo shetani hawezi kufurahia, shetani hawezi kuenjoy. Kwa hiyo tunapata changamoto namna hiyo, inakuja kitu kama hicho, nasikia, tunaangalia, tunasolve na mambo yanaendelea. Tunapokuwa pamoja kama hivi Love Power Group, mambo kama hayo hayawezi kukosa, lakini tumeweka misingi ili kuhakikisha tunakuwa salama na hakuna ujanja ujanja kama huo kutokea hapo.
Asante Tanzania na East Africa, tuko na BMTV wanafanya vizuri sana. Nenda YouTube pale, hakikisha una subscribe ili uweze kupata taarifa zote, kwa sababu BMTV ndo wako pamoja zaidi na ili kundi, na yawezekana katika nafasi alionayo ni msemaji mkuu, yawezekana na neno kwa ajili ya Watanzania na East Africa. Karibu BMTV.
Naam, kwanza kabisa ni furahi sana kwa kupewa nafasi hii na mimi pia niweze kuongea kama vile kibosbosi ambavyo kaongea kwamba timu yetu imekaa vizuri na imesimama, imejipanga vizuri. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hakutakuwa na kona kona, yani ni mstari umenyoka namna hii. Na sisi tunataka iwe mfano kama vile Watanzania tuliwaambia kupitia Praise Power Radio kwamba tunataka iwe mfano kati ya makundi yote ambayo huwa yanavunjika, lakini Love Power itakuwa ni mfano wa kuigwa kote mikoani na wapi wataiga kupitia sisi Love.
Ni mimi mwenye bahati pia kuongea na BMTV live. Sasa kitu ambacho kinaweza kikanifurahisha zaidi ni kutaka kujua ulimwengu wa digital platform umekuwa ni ulimwengu ambao watumishi wengi wanauingia sasa. Sasa kama kundi hili liliwezaje kufikiria kwamba ndani ya Love Power kuwepo kuna huduma ya TV au huduma ya masuala haya ya social network? Hili wazo lilikujaje kujaje ili kuufikia ulimwengu katika huduma hizi?
Unajua unapokuwa unaonesha kitu kizuri au unafundisha kitu kizuri, unataka na wengine pia wajifunze kupitia hicho kitu, na ndio maana Love Power tunatembea makanisa tofauti tofauti, kama unavyoona huko nje mambo yanaendelea, ili watu waweze kujifunza ambao wanashuhudia, wanatuona hapa, lakini wengine wapo mikoani huko mbali hawatuoni, kwa watajifunza kupitia BMTV Live. Ndivyo ambavyo tuliwaza hiyo, tukasema lazima kuwe na TV. Tukifanya mambo mazuri yatakuwa yanarushwa BMTV, watu wanajifunza huko huko. Kama vile tulivyosema tunataka Love Power iwe ya mfano wa kuigwa. Kwa hiyo wataiga pia wa mikoani kupitia BMTV na Motomoto TV kama hivyo tuko live.
Kiufupi kwamba tuko nyuma katika ulimwengu wa digital platform.
Sisi naweza tukasema kwamba tuko mbele kwa sababu ni watu ambao tumejitambua kwanza, mpaka tumeanza kuweka mipango hii kwamba lazima tuwe live muda wote, tuwe live. Kwa hiyo tuko mbele zaidi kimawazo zaidi.
Mara ya mwisho mtangazaji mwenzangu BMTV, mtu mkubwa, mara ya mwisho kumwambia mama yako nakupenda ilikuwa lini?
Mamangu mara nyingi sana ni kila ninapoongea na simu, mamangu nakupenda, kwa sababu najua yeye ndio sababu ya mimi kuwepo, na bila yeye mimi nisingekuwepo. Kwa hiyo zawadi yangu kubwa ni hiyo tu, kama vile tumeona waimbaji wako pale wamesema hata nikikupa gari nikikupa lenji haitoshi. Sasa mimi zawadi yangu nasemaga I love you mama.
Najua ni msimu wa Valentine japokuwa umepita, mwambie neno zuri mama yako ambalo yeye atasema mwanangu kweli nipo akilini mwake.
Naam. Labda jambo ambalo la kusema tu kwamba nimwambie tu mama I love you, I love you, I love you sana mama, asilimia zote, sio
Mungu akubariki sana. Mheshimiwa, umeoa?
Naam.
Hii ni swali la kizushi tu, halihusiani sana na interview yetu imeisha, lakini ni swali la burudani.
Yes, nimeoa.
Kwa mara ya mwisho kumuoshea vyombo mke wako ilikuwa lini?
Yes, safi sana. Nadhani wiki iliyopita nilifanya hivi.
Kweli mtumishi?
Kweli kabisa, siwezi kuongopa.
Nyosha.
Tuko live najua, kwa hiyo siwezi.
Bwana Mungu akubariki sana, asante sana. Nimebarikiwa kuwa na watu hawa, na kwa mara nyingine au siku nyingine Mungu akipenda tutajaribu kuwatafuta tuendelee kupata muendelezo wao na yale ambayo wanayafanya. Mungu awabariki sana. Niko na BMTV na Motomoto TV. Asanteni.
Pokea kwa jina la Yesu.
Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.